Rasmi, haya ni sample ya matenki 83 kama tulivyosema, ambayo kwenye mradi unatekelezwa katika vijiji 63. Kwa hiyo kwenye hivi vijiji 63 tunazo shule za sekondari na za msingi, na haya ni sample ya matenki ambayo tumeweka koki tatu kwa ajili ya kuokoa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shirika la Plan International katika mkoa wa Geita limejiwekea malengo maalum ya kutoa matenki ya kuhifadhi maji shuleni ambayo ni kupunguza utoro shuleni kwa watoto wa kike wakati wa hedhi kwa kupata maji safi na salama ili kuimarisha usafi wanapokuwa shuleni. Tafiti zinaonyesha watoto wengi wa kike mkoani Geita wanashindwa kuhudhuria masomo yao pindi wanapokuwa kwenye hedhi na kusababisha utoro na kuacha shule kabisa kutokana na kukosekana kwa maji ya kujisafisha na vyumba maalum vya kujisitiri. Kuongezeka kwa uandikishaji wa watoto hasa watoto wa kike wenye umri wa kuanza shule, kuongeza idadi ya watoto wa kike wanaoendelea na masomo na kumaliza shule kutokana na upatikanaji wa maji safi na salama shuleni. Kutoa maji safi na salama kwa watoto wa shule ya msingi wenye ulemavu wa aina zote. Lakini pia matarajio yetu kwamba utakuwepo uanzishwaji na uimarishaji wa mpango wa lishe shuleni, school feeding program, kwa shule za msingi zilizo katika maeneo yenye ukame wa mvua kama vile wilaya ya Nang'hwale. Lishe shuleni hutegemea zaidi upatikanaji wa maji na salama kwa ajili ya kupikia vyakula, kunywa maji ya kunawa na kunawa mikono na kuosha vyombo. Lishe shuleni husaidia kupunguza utoro shuleni hasa kwa watoto wa kike kutokana na umbali wa kutoka nyumbani kwenda shule. Kuimarisha usikivu wa watoto kujifunza, kuendelea na kumaliza masomo na kufaulu mitihani. Shule nyingi mkoani Geita zina mpango wa kuanzisha lishe shuleni, lakini zinakabiliwa na ukosefu wa maji na uhaba wa vifaa vya kuhifadhi maji. Katika maeneo yenye ukame, watoto wa shule huagizwa maji kutoka nyumbani kwa nia chota kutoka maeneo yasiyo salama na mwisho wake huumwa tumbo. Upatikanaji wa matenki ya kuhifadhi maji utasaidia upatikanaji wa maji na wazazi wataweza kuchangia chakula shuleni kwa ajili ya watoto ili kuzuia utoro na kuongeza ufaulu. Shirika kupitia mradi wa kutokomeza ajira hatarishi kwa watoto limetumia kiasi cha shilingi milioni 49,306,830 kwa kufanya yafuatayo. Moja, mafunzo ya walimu ilikuwa ni milioni 18, kununua matenki ya kuhifadhi maji 83 ambayo yale pale na ambayo yamewekewa tenki. Hii ni sample tu ya matenki 46 yanayokwenda wilaya ya Chato. Matenki mengine yapo na tutakuwa hapa baadaye tutasambazwa. Lakini pia tumenunua mifuko 66 ya saruji kwa ajili ya kutengeneza stendi ya kuwekea ya matenki. Kila shule itapata mifuko miwili. Jumla ni shilingi milioni 24,153,830. Matenki yatagawiwa kwa shule zifuatazo: wilaya ya Geita vijijini shule 19, shule 15 za msingi na shule 4 za sekondari. Chato shule 46, shule 39 za msingi na shule 7 za sekondari, na Nang'hwale shule 18, 14 za msingi na 4 za sekondari, jumla shule 83. Pia kila shule itapata mifuko miwili ya saruji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutaendelea kushirikiana na serikali katika kushauriana na kuweka mikakati zaidi ya kuhakikisha haki za msingi za watoto, changamoto mbalimbali zinazowakabili watoto zinatafutiwa ufumbuzi.
Walioko hapa. Kwa hiyo tunaomba wadau wote walete shughuli zinazoacha alama. Kama saizi plani wameanza, tumeomba naamini wataongeza fungu kidogo. Wakija wadau wengine wawili watatu, tumemaliza matatizo yetu. Makampuni yanafanya biashara kubwa, serikali imelegeza kidogo masharti. Kama hapa wachimbaji wa migodi wamewezeshwa, biashara imekuwa ni nzuri. Kuna biashara, makampuni yanafanya biashara na mgodi wa GGM, mabilioni, matrilioni, kuja kuleta hata pipa moja kwa shule ya msingi. Kwa hiyo wengine ni watu wachoyo tu kwa asili, lakini tunahitaji watu ambao makampuni, wadau ambao wanamjua Mwenyezi Mungu, wanaleta fadhila kuwashukuru wananchi pia wa Geita. Jamani, tumefanya biashara Geita ya mabilioni, basi tunakuja hapo mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, tunataka tusaidie hata shule 10 kuleta mapipa, wanashindwa. Plan International wameweza. Kwa mimi wito wangu wadau wote tuweze pia, na waandishi wa habari mkiongea waambieni wadau wengine njooni ninyi, mbona maneno maneno matupu? Tunataka kazi tu, hapa kazi tu, sawa? Wadau waje walete mabadiliko.